Yangu kwa kadiri ilivyo itoshe kueleza wazi kwamba jadi ni ukweli wa kuishi. Mimi nimeingia porini, nadhani niliwaaga zaidi ya siku 7, nimeenda kutafuta nyoka porini. Sio nyoka wa kutengeneza, nyoka porini. Na hapo tulifanya tambiko na mwaka haujaisha kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 9, mwezi wa 10. Tumefanya hatua hiyo, kwa hiyo jambo linakuja tayari huduma zote zipo. Yaani jambo linakuja huduma zote zipo. Ndio faida ya jadi. Maana wengine anataka likimpata ndo aseme he, sasa niko tayari. Maana wengine naambia jamani kuna kinga. Wale mnaotaka kukinga kingo ya nyoka, tunazo kinga za nyoka. Kuna vigoda maalum na kuna ngozi maalum za kukalia kwa ajili ya kukinga nyoka. Kuna vigoda maalum na kuna kaniki maalum za kuvaa wakati unapotaka kujikinga kwa ya kwako. Japo Malkia yeye alisema hataki kukingwa asife. Malkia yule mkubwa yule alisema yeye hataki kujikinga asife. Maana niwaambia kama unatamani kujikinga usife, kinga zipo. Zipo kabisa, utakufa lakini sio kwa mchawi. Sio mtu akuroge ufe, no. Wakati wako utakapokuwa umefika utakufa. Kuna baadhi ya wengine wanasema sasa ukigongwa na gari je? Sasa umeshaingiza kwenye kinga hiyo gari na kugongea wapi? Si tayari una kinga. Maana ya kinga ni nini? Maana ya kinga ukisha kuwa umejifungamanisha, maana yake itafika hatua kama gari itapata ajali, haupandi hata kama umeshalipa nauli. Na hata ukipanda, wakisema wamekufa watu wangapi? Watu kwenye basi wanakaa wangapi?
60.
Wakisema wamekufa watu 50, wamebaki 10, unakuwa miongoni mwa watu 10 waliobakia. Ilikuwa mwaka gani juzi mama alipata ajali ya gari? Kaambia mama basi piga picha. Mwili ni mzima, hana jeraha lolote, ila akili ilikuwa haisomi. Yaani wamepata ajali, karibia wote wamekufa, dereva mwenyewe mikono imekaa hivi. Halafu Malkia mke wangu hajapata shida yoyote. Anasema chanjo ndiyo iliyovuruga akili yake. Maana niliwaambia chanjo nazo zina yake. Anashangaa, anatahamaki walikuwa kwenye gari, alafu anashangaa anafanya hivi, para gari lenyewe halionekani. Kila kipiga hivi mtu amekufa. Kila kipiga hivi maiti. Akiangalia dereva maiti, alafu dereva alikufa vibaya maana alishikwa miguu na mikono alafu akabanwa pale. Nikamwambia sasa mama, unasemaje? Yaani hapa tumepata ajali baba. Mmepata ajali? Mmesalimika? Hapana, sisi wote tumekufa. Nikasema mbona unaongea? Mbona unaongea? Mbona unaongea? Yaani alijihesabu kati ya wale walioko mle ndani. Sisi wote tumekufa. Akasema na mali yangu kabisa. Mali yangu kabisa kirahisi. Alafu ilikuwa wapi, pori gani lile? Sekenke. Yaani ile unamaliza Sekenke kabisa ndo anataka kuingia aka wilaya aka kapya kapya, sio anakaita Chemba. Uso kwa uso na lori. Yaani kati ya kumbukumbu alionayo ananiambia waliopona ni yeye na katoto kadogo kanalingana kama aka. Aka ni kakubwa au ni kama aka. Na ako katoto kalitoka kwenye lori. Kwa sababu kwenye lori kulikuwa kuna watu wanne. Kuna dereva, konda na abiria wa kike mwenye ako katoto. Kwa hiyo wote wakafa. Kale katoto damu imekajaa, alafu kamevaa kanzu nyeupe. Kanamfuata huyo, kanasema mama yangu. Sasa huyu na yeye hajaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo anabaki hakuna kumsaidia.
Ajali kitu kingine. Si unakumbuka kile kipindi kile?
Mimi pia nilipata ajali na huyu nikwambia kwa
Ilikuwa kasheshi.
yaani huyu amechomoka. Piga hesabu, sawa? Tumepata ajali kwenye gari Hiace Super Customer. Tuko hawa wawili. Huyu hapa amefunga mkanda, mimi mkanda sijafunga. Na tulipata ajali mbaya mpaka polisi walikimbia. Yaani piga hesabu, traffic wanaokoa maisha yao Dar es Salaam wanakimbia. Gari iliruka juu ilienda kushuka karibu na walipokuwa. Alafu ilivyokaa pale ndo nikapiga kichwa kwenye kioo. Huyu alikuwa, mimi sijafunga mkanda, huyu alikuwa amefunga mkanda, alitokea kwenye buti. Sio kama alitokea kwenye buti kwamba alitoka polepole aenda kapita kwenye buti.
Yaani nakwambia hivi.
Alishtukia yuko nje na buti liko wazi. Na yeye kilichofanyika, na yeye mzima hata hakupata damu yoyote.
Na niko mzima, ni kwangua tu.
Ila tu alichowauliza aliwaambia, jamani, mnaniona mimi ni mzima?
Ila sehemu zote niko safi kabisa.
Hapo ametokea kwenye vumbi, amevuka siti zote.
Halafu wanaangalia gari lilivyopondwa sasa. Gari lilivyopondwa.
Siti zote. Naona hii. Hapa ndo kichwa cha mfalme kilipoingia. Mpaka wanasema mmepona. Mmepona. Wakanidanganya bana, wakasema kaa chini. Yani lala afu uvue viatu. Nikamwambia hivi nilale?
Yaani kwa upande wa huku kote kulipinda huku.
Gari acha huku kote, ngoja niwaoneshe picha.
Iliko piga.
Nafikiri hiyo hiyo tu. Tairi zote zimeharibika. Unaona? Yeah. Polisi wako hapo, raia wako hapo, wakaniambia lala. Akili kanituma hivi, ah. Unaona gari lilivyokaa? Kwa kuwa nani polisi na nani wapo, ngoja tu nikae. Maana najisikia tena nimejishika tu hivi, tena nikamwambia oya, zima gari. Nimejishika hivi. Ninayemwambia najua, jamani niko sawa, hebu niangalieni kabisa. Mnaniona niko vizuri? Akajikagua. Ndugu zangu, usiombe kupata ajali.
Kwa hiyo gari alizima au hakuzima?
Nani?
Yupi? Hakuzima. Ila tu kilichopelekea alishindwa kujua kinachoendelea. Unaona? Alishindwa kujua kinachoendelea ni nini.
Gari ilienda kweli kweli.
Sasa nini kilitokea mpaka karuka sijui mkapinduka?
Mama, mimi kila siku huwa nawaambieni kwamba ubaya katika dunia iya, wema sio wote, wapo wabaya na walioasi. Hata ombi letu liko hivi kwamba ubaya katika dunia, wema si wote, wako wema na walioasi. Sisi ambao mara nyingi tumetoka vijijini, inapofika hatua wanajua kabisa huyu kule kwetu. Kwanza kipindi hicho ukijenga nyumba ya bati walikuwa wanakuroga. Nyumba ya bati wanakuroga. Sasa wasikie mtoto wako yuko Dar es Salaam na amepata kazi, unafikiri itakachoendelea ni nini? Si utakuja kuwajengea bati kabisa.
Kuna mwalimu amemuua juzi.
Yaani unaogopa kujenga bati nyumbani, unakuwa unachonganisha wazazi.
Mwalimu mmoja profesa kule ametoka alikuwa kahudumiwa, hajaenda nyumbani, kaenda tu karudi, kajinyonga ndani.
Kwa hiyo sasa kama wachawi wamewekeza kwenye uchawi, kwa nini sisi tusiwekeze kwenye urozi? Na ndio maana mimi huwa kwenye mambo ya wale mnayoita ninyi kishirikina, aro mimi ni mshirikina. Yaani mimi ni mshirikina. Na nishawaambia mtu anaweza kasema, ah, huyu jamaa anaongea tu. Unajaribu. Yaani mtu anakaribishwa, hata risasi weka. Halafu kishaweka isipoingia basi itaingia kwako. Isipoingia itaingia kwako. Kwa sababu wachawi wanaumiza watu. Wachawi wanatesa watu. Wachawi wanaharibu ustawi wa kuishi. Watu wanasema dunia sasa hivi ni mbaya. Dunia sio mbaya. Watu, viumbe ndio wabaya. Huyu aliyeng'atwa na nyoka bila kumkanyaga ni nani? Yaani nyoka tena Dar es Salaam. Nyoka kabisa hujamkanyaga ila amekung'ata. Alafu ametoka wapi hata hujui. Tena huko na wenzako na mnatembea tu mnacheka. Kadogo kale ndo nasikia kalikuwa kako mbele. Kakaa kanaona kivuli, kanaogopa kivuli chake. Akasema hamna, mimi naogopa mimi mwanaume. Ili mradi wakanyanyue tu. Lakini kumbe kulikuwa na tukio hapo. Sasa katoto kanaona. Siku zote ikashusha kanajitembelea tu polepole. Siku hiyo kanakataa. Jana hiyo jioni kanakataa. Maana ilikuwa jioni jana. Ambapo kwa kawaida huyu ilibidi awe hospitali na ametundikwa madripu na nini. Sasa unampeleka hospitali wametumia nyoka wa kurogwa, unampeleka kufanya nini? Haumalizi, mwisho wa siku mnaambiwa tu yule nyoka bana ni koboko kabisa, kwa hiyo taarifa si nzuri, kawaambieni tu ndugu mjiandae. Lakini sisi mimi tu nilivyoambiwa ni nyoka nikasema malkia mkubwa yupo, nikasema sina mashaka. Ndio maana nasema jamaa anayetaka kujifunza uganga kanyoosha wa kwanza. Kanyoosha wa kwanza. Kwa hiyo jamani, mtakaotaka uganga jiandaeni. Darasa la 4 tutajifunza vizuri kabisa kwa wale ambao mnataka kupambana na warozi, mnataka kupambana na wachawi. Jamani, sisi wanajadi ifike hatua tujue tuko vitani. Tunawakaribisha warozi, wachawi wote wajiunge na jadi. Hiyo ni nguvu. Tunataka tuitumie hiyo nguvu kwa kujisaidia kwa ya kwetu, sio kwa kuonea watu. Kwa hiyo yeyote ambaye hata hapa katika sisi ndani ya jadi kuna mchawi, aje tu, ni faraga. Bwana mimi mchawi bwana. Hata wewe nilisha kujaribu tu. Sema ndio hivyo mambo hayafiki. Njoo jieleze, nikueleweshe jinsi ya kutumia hiyo nguvu. Kwa sababu mimi natangaza vita.
Na vita nilishaitangaza kwa sababu sijaianza leo. Tumeonewa sana. Ndugu zangu, kuna maelekezo nitaanza kuwapatia. Ukiyafanya nyumbani, mchawi akitua anakufa. Yaani kuja kuwangiwa tu anaondoka. Kuna maelekezo nitawapatia, mtu mchawi akishaingia tu kwako pa unamkuta. Awe anatumia ungo, awe amekuja hapo, utamkuta. Wengi mnaniona nimeshika haka kamkuki, huwa mnafikiria hapa nafanya mbwembwe. Mkuki huu ndio huwa tunautumia. Tunatumia mkuki na dawa kadhaa, ambayo hizo dawa tunachanganya pia hiyo dawa ya mchawi hana akili. Wangapi mnaifahamu dawa ya mchawi hana akili? Nyosheni mikono. Au bado hatujaanza uganga, nisije nikawapeleka mbali. Hiyo ni lugha ya ulimwengu wa uganga.
Tuache.
Ulimwengu wa uganga huwa kuna dawa zake. Tunapozungumza mchawi hana akili, tarumbeta ya wachawi, tarumbeta ya shetani. Tunapozungumzia mkusanya ukumbi, tunapozungumzia yani kuna mlangamia, yani kuna baadhi ya dawa utazisikia katika lugha ya kiganga, lakini kwenye uhalisia haziitwi hivyo. Ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunavidharau katika kuishi kwetu, lakini hivyo ndivyo tunavyotumia. Mchawi hana akili huwa ni kivumbasi. Ndio maana nawaambia tukishatumia hiyo mchawi hana akili, tukatumia mzizi wa ndizi, wachawi wanaelewa. Ndio maana wanasema mshenzi kumbe yuko vizuri. Tukatumia mchawi hana akili, mzizi wa ndizi, mzizi wa turatura, tukatumia na majani au mbegu au mzizi wa tarumbeta ya shetani. Ukaichukua ukaandaa vyote katika mfumo wa kutengeneza kitu tunaita usembe. Wangapi mnajua usembe? Usembe nani mnajua? Nyosheni mikono jamani, au uganga bado huyu anaufahamu usembe. Unga ule mweusi wa kiganga ule. Ukachukua ule halafu ukatengeneza mazingira, tukachukua pembe la kondoo, mafuta ya kondoo na mkuki huu hapa. Huu mkuki ukishatolewa huwa tunaweka pembe la kondoo, maana nawaambia huu mkuki wengine nikiushika hawajui kama huu mkuki ni silaha moja mbaya sana, ambayo watu tunaweza kushangaa hapa tunazungumza mchawi akadondoka. Pembe tunaweka huu. Na huu mkuki mkiuangalia unaonekana kama nini? Wangapi mliniona siku ile kichwani nilikuwa na kaulembo kazuri sana. Inaonekana kama unyoya wa nini? Wa kuku. Kisha weka hapo ukatundika pale katikati ya uani kwako, mchawi anashuka, mnazungumza. Kama nakulipa, kama nampiga makofi. Mimi nilishawaambia hata malkia wanajua, nikimkamata mchawi wa kike tunaingia kwanza ndani.
Aende akajibu vizuri.
Kwa hiyo
Labda hiyo unipe baba.
kwa hiyo wanga mjiandae. Wanga mjiandae. Ndio maana jamani nikasema hivi, ukiwa umesimama na asili yako, huna wasiwasi. Wewe unakuja kwangu kuanga hujavaa. Mwanaume mimi.
Mfalme, mimi naomba kuuliza katika wewe umesemea watoto wanaozaliwa labda ambao wanakaa duniani kidogo wanafariki.
Ndio. Ndio. Wamekufa.
Kwa mfano yule mtoto, huyu mtoto wa ndugu yangu kipindi anapata hii adhabu, ni yeye alikuwa na makosa au ni mama yake mzazi?
Wala hawakai duniani, wanakuwa wamepita duniani bila kuonekana. Ndio. Haya, jamani angalieni picha kwenye simu ya Malkia kule. Wakati ninapozungumzia mambo ya laana.
Ndio hiyo. Na macho alikuwa
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kweli wamepitia hizo laana. Ako katoto ndugu zangu kameunguzwa na godoro. Ni godoro? Walikaunguza, ni katoto ka dada yake, kakaka yake, ila kwa mama mwingine, maana kwa baba mkubwa ya.
kaka yangu baba mkubwa.
Kwa hiyo kale katoto katika harakati za kuanza kuhisi kama mtoto sio unaangalia mara moja mwanajadu unakuwa muoga.
Hiyo mpe daktari bwana.
Sasa
Hiyo ya daktari hiyo.
huyo mtoto hana makosa, ni laana. Ni laana.
Zenyewe.
Kwa laana inamkumba bila yeye kuwa na makosa.
Aliungua alipolala.
Ndugu zangu, huyu mtoto ameacha mwili. Huyu mtoto akiacha mwili, ameacha mwili kwa njia ya moto. Ni dili.
Mara macho yalitoka kabisa.
Ya, alipigwa godoro mwanangu, aliungua juu kwa juu.
Alafu alilungua pale alipokuwa amelala tu.
Ya, kwa hiyo hapo huyo ni dili, wachawi walifanya mambo yao. Mtu aliyefiwa na ndugu kwa njia ya maji.
Ndio maana niwaambia kuna miiko mingine jamani, mjitahidi sana jamani. Dunia hii haiko tunavyofikiria. Tunaishi nao. Tunaishi nao. Ndio maana nimesema wachawi na wakaribisha kwenye darsa, mje tujifunze pamoja. Hiyo nguvu mlionayo ni nguvu ambayo inaweza ikawasaidia ninyi na ya kwenu. Lakini kama mkiamua kuitumia hivyo hivyo, mnawapa laana watoto wenu. Unakuta mtoto anapata laana kiasi ya kwamba hapati hata amani ya kuishi. Anapata laana, hapati hata amani ya kushika chochote, hata kama ni pesa inapita mikononi mwake tu. Alafu kifuatilia anakwambia ninahisi mama anahusika. Usihisi, njoo. Njoo tuangalie mama kweli anahusika, na kama anahusika unataka afanywe nini? Kilichobaki ni adhabu tu. Mimi ni kiongozi wa kijadi, lazima niseme ukweli. Maana huwezi kuongoza jamii ambayo haina wachawi. Wachawi wapo. Lakini ninaeleza tu kwa yeyote ambaye nitakaa naye mtaa mmoja. Usiombe uje uroge mtoto wa mtu wakulete kwenye mahakama yangu na kukaanga. Na kukaanga. Kwa nini? Leo ninatoa wito, wachawi wote njoni tupeane maelekezo jinsi ambavyo hiyo nguvu mnaweza mkaitumia ikawa faida. Maana kumbukeni ndugu zangu, kwa wale ambao tumeanza nao, nishawaambia tofauti kati ya uchawi na urozi. Si mnakumbuka? Urozi tulisema ni nini? Taaluma. Mzee, wewe ni mgeni kumbe unajua. Urozi ni taaluma. Urozi ni nguvu. Urozi ni zawadi kutoka kwa Mungu muumba wetu. Alitupatia tuweze kujikinga kwa ya kwetu. Urozi ni faida katika kuishi kwetu, ila ucha awi huwa ni ubaya. Ucha ni utii. Ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu. Ucha awi huwa ni lugha za Kibantu zinazomaanisha ubaya, kinyume na mema ya kuishi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.